Naam, barabara kabisa. Magonjwa yaliyosababisha kifo cha mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa: cha kwanza, utumbo ulikuwa unajikunja kunja. Cha pili, alikuwa na tatizo kwenye mapafu. Lakini cha tatu alikuwa ana changamoto ya shinikizo la damu. Ni kawaida wazee wengi kukutana na changamoto za shinikizo la damu. Kwa hiyo hayo ndo magonjwa matatu ambayo yamepelekea umauti wake, na alianza kuugua mwaka 2022. Kwa amekuwa akitibiwa hospitali ya Jakaya Kikwete. Ni kati ya viongozi wa serikali ambao wamelazwa muda mrefu katika kipindi hiki. Kwa alilala muda mrefu kitandani, hatimaye ametutoka. Lakini ndo matatizo ambayo yalisababisha. Wengine wanasema labda maybe kwa fikra zao amekufa kifo cha magonjwa ambayo yalimwondoa mpendo wetu Magufuli. Si hivyo, tuwasikilize matabibu wa afya kile ambacho wao wamekithibitisha, kwa sababu ukweli wa afya ya Ngoyai Lowassa anaijua yeye, alikuwa anaijua yeye Lowassa pamoja na matabibu wake, sisi hatuwezi kujua.